News.
Well, as the country waits to see what happens on Mashujaa Day, let's get back to the politics of the day. And Deputy President William Ruto is accusing his competitors for allegedly circulating fake lists of United Democratic Alliance interim officials with a view to discredit the party. Addressing over 700 aspirants eyeing UDA tickets at the cost, the DP said the party will penalize those who will engage in acts of violence as it gears towards party nominations. Tobias Chanji with more.
Prime Minister. Si mnajua juzi nimesaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais wa Kenya. Sasa safari hii mimi nimesema nitasaidia hawa ambao hawana kazi mpaka wapate kazi. Nitasaidia wenye biashara ndogo mpaka biashara yao iinuke, na nitasaidia wakulima mpaka tupate chakula ya kutosha. Kwani iko makosa nikisaidia hawa watu wadogo? Kuna mahali ilikuwa imeandikwa mimi nitakuwa nasaidia wakubwa peke yao? Watu wawache mchezo nani? Hapana. Siasa ya Kenya haitakuwa ya viongozi na vyeo na mamlaka. Siasa ya Kenya safari hii itakuwa mambo ya mwananchi, ajira ya watoto wetu, biashara ya wafanyabiashara wadogo na kilimo ya watu wa kawaida.
Let's shift gears from the campaign trail. The 7th Devolution Conference will now take place.